Unaiona hapa sio iPhone 15 na I mean sio iPhone kabisa. Hii ni sawa na Android phone kama Tecno na Infinix. Tazama video hii ya SAMALEN TV uweze kufahamu kwa nini tunaongea haya. Hello, mambo vipi? Karibu tena SAMALEN TV, na leo hii tunakwenda kuangalia ni namna gani rahisi zaidi tunaweza kuigundua kama iPhone yako ambayo umeinunua au unayotegemea kuinunua ukiwa unafanya ukaguzi mdogo mdogo pasina kwenda kwenye setting, una uwezo wa kuigundua kwamba ni original au is not genuine, kwamba sio genuine ya Apple. Ukiachana na kwenda kwenye setting na kuanza kuangalia baadhi ya vitu mbalimbali, ukiacha kwenda kuangalia pia kwenye hizi software update, ukiacha pia kwenda kuangalia kwenye issue nyingine maybe like storage, ukiacha kwenda maybe kuangalia issue nyinginezo, issue za battery na mfumo wa setting ulivyo na haraka inavyofanya kazi kwa wepesi zaidi, tofauti na fake iPhone ambayo unaiona hapa kwenye hii. Kama unavyoona fake iPhone inavyokuwa nzito unavyofungua. Kuna njia ambayo ni rahisi zaidi. Ingia kwenye sehemu yako ya message. Ukishaingia kwenye sehemu ya message, kama ni iPhone genuine na original kutokea Apple, cha kwanza andika peo, acha nafasi, andika peo, andika tu peo peo, alafu tuma kama message. Just send like unajitumia message mwenyewe. Ingia tu andika namba yako afu type, jitumie message mwenyewe. Fanya hivi, ukituma ukiona haifanyi hichi kitu inachofanya sasa hivi na kuna mlio utausikia inatoa, ujue iPhone yako sio original. Sasa watu wengi ndio wanajua hii njia ya kuandika peo peo, lakini kuna vitu vingi tu ukiandika vitaji display hapa, vita display hapa kama tunavyoona. Sasa tuandike tena Eid Mubarak. Andika tu pale Eid Mubarak. Andika Eid Mubarak and then tuma. Ukituma utaona kitu cha namna hii kinachora. Ukiona mwanga umechora namna hii, iPhone yako ni original, haujapigwa. So don't worry. Hichi nimekufundisha kipya, lakini kuna kingine pia. Twende, andika Happy New Year. Andika Happy New Year. Hakikisha umesubscribe SAMALEN TV ili tuweze kujifunza mengi zaidi ambayo sometimes yatakusaidia. Vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia tutakwenda kuvitoa wazi kabisa kwa urahisi zaidi hapa SAMALEN TV. Hakikisha umesubscribe, lakini pia like, comment, lakini pia niachie kwenye comment. Je, simu yako inafanya hivi ama haifanyi? Tujue ni wangapi wanatumia simu genuine na ni wangapi hawatumii simu genuine. So andika Happy New Year and then tuma. Ukituma utaona kitu cha namna hii, utasikia na sauti zinapiga kabisa. So that is it. Okay, andika tena nyingine ya mwisho, andika happy birthday. Bado nitaendelea kuwasanua njia mbalimbali, lakini hakikisha uwe umesubscribe, umelike, umecomment, lakini pia share kwa ndugu jamaa na rafiki ambaye anatumia iPhone au mwenye nia na ndoto ya kuja kumiliki iPhone. So tusije tukapigwa. So sasa hivi simu nyingi ambazo ni fake ambazo ziko the same, zinafanania na iPhone, lakini ni kusanue kitu kimoja kwenye hizi iPhone 14 na 15 zimekuja baadhi ya watu wanauza zenye bodi ya XR. So ile itafanya hivi, lakini kwenye next session nitakuja kuelezea zile utazigundua vipi, kwa sababu kuna mengi ya kuangalia hasa kwenye upande wa setting na kwenye email number zile na serial number zake. So andika happy birthday and then tuma. Ukituma happy birthday utaona mavitu ya namna hiyo, bubbles za happy birthday zinapanda juu. Hii peu peu ndo watu wengi wanaitumia sana, watu wengi sana wanaitumia hii peu peu kama unavyoona. So hakikisha tumesubscribe, ume like, ume comment, lakini pia umeshare. Simu ambayo ni fake inaonekana kwa namna hii.